Mbona kama umepoa na timu yako imetoka jana kufanya vizuri dhidi ya Singida Black Stars?
Ah, nimepoa, si unajua tunaongea kiheshimiwa sasa hivi. Leo nilikuwa Ikulu hapo. Kwa hiyo kuna kitu tumejifunza jinsi ya kuzungumza na media.
Nipe siri.
Utafikiri kulauka lauka, utafikiri vile mtu ambaye mwenye njaa kali. Watu wa kupiga kesi tunaachia watu wa Simba. Hao ndio watu wa kuhangaika na makelele makelele. Ila sisi
Hebu ambie kulikuwa kuna nini huko Ikulu?
leo bwana, sisi kama umoja wa mashabiki tulipokea mwaliko kwa ajili ya kwenda kula chakula cha mchana pamoja na Mama Samia pamoja na wachezaji. Kwa hiyo tulitoka baadhi ya viongozi kama 10 kwa ajili ya uwakilishi. Tumekwenda vizuri, tumefanya jambo limefana na kwa mara ya kwanza Sports Influencer Promotion inatambulika na serikali rasmi kupitia Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sasa hivi event nyingi za serikali sio Ikulu peke yake, mtatuona sana tukiwa tumevaa suti na kupendeza kama hivi.
Bwana, hongera sana.
Asante sana.
Turudi sasa kwenye game, kwenye mpira. Jana mmetoka kushinda goli 1 dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao pengine Yanga ndio alikuwa anatoa asilimia kubwa. Pengine mnakwenda sasa kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup baada ya Simba kutolewa na Azam FC. Pengine mlikuwa mnamhitaji pia Simba.
Cha kwanza kabisa mimi niupongeze uongozi wangu wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na wachezaji na benchi la ufundi. Kinachofanyika sasa hivi ni mwendelezo. Sisi kushinda ni mazoea yetu. Katika klabu ambayo hatupendi kufungwa duniani ni sisi Dar es Salaam Young Africans. Hatupendi kufungwa hata kidogo. Kwa hiyo tulitamani sana tuonane na mpenzi wetu, mai wetu, ingawa ametukimbia siku hizi ameamua kuwa mshangazi, kila mtu anampa. Binafsi sisi tumeamua kuwa huru sasa, tumemkabidhi rasmi Azam. Kwa hiyo yeye ndio mpenzi wake, sisi tumeshatoa talaka rasmi na tumeachana naye. Tumemwachia mdogo wetu Azam FC kutoka tunajua mai wetu ana tamaa, anapenda watu wenye hela nyingi. Kwa hiyo madam ameamua kwenda kuwa kwa matajiri wa Chamazi, tunamtakia kila la heri, ila sisi tupo, akatumike, akishachokwa tunamkaribisha.
Simba wanafeli wapi?
Simba kinachowakwamisha kila siku ndio kwa Mungu ni kutokuwa makini kwenye usajili. Unajua usajili wa kipindi cha sasa hivi watakuwa upate mtu ambaye anaweza kuipambania timu. Simba wanachukua watu ambao tayari wameshapata mafanikio katika maisha yao, na ile timu yenyewe ukiangalia wachezaji, viongozi wote hawana spirit ya mapambano. Kwa hiyo kikubwa sisi kama Dar es Salaam Young Africans wanapaswa kujifunza kitu kimoja kupitia kwetu. Wachezaji wetu wana hali na mali, ukiwaona kuanzia uwanjani, viongozi wenyewe mpaka mashabiki, tunahanikiza kuhamasisha ili jambo likae katika mfumo mzuri. Kwa hiyo kikubwa waendelee kupambana, all in all everything gonna be alright. Kidogo kinapanda.
Wanatakiwa kufanya usajili sasa baada ya ni kama walikuwa wazito sana kufanya usajili na walikuwa wanasema hawana haja, lakini ni kama kuna kazi kubwa zaidi.
Unajua shida moja inayosumbua mimi mpaka leo hii, ukiniambia usajili wa Simba nimuulize nani au alaumiwe nani, mimi siwezi kujibu chochote. Lakini sisi kama Yanga usajili wote ukifeli, sisi tunaye mtu mmoja wa kumuuliza. Sisi tutalia na engineer peke yake. We Simba sasa hivi usajili wao unaweza kusema umpeleke kiongozi gani ukamuulize kwa nini umefeli? Utamfuata Mangungu, utamfuata Try Again au utamfuata Mo? Haijulikani nani ambaye anaweza kupanga mipango ya kwenye mfumo. Kwa hiyo kikubwa kilichokuwepo hapa ni kwamba waendelee kupambana na hali yao. Sisi wanavyozidi kwenda down, mambo yao yanazidi kwenda chini, si ndio furaha yetu, na tunawaombea waendelee kugombana, kuchanganyikiwa mwanzo mwisho, ili malengo yetu si msimu huu yatimie. Kuanzia ligi ya mabingwa huko mpaka sasa hivi wana zero, na huku kote wanakwenda kupata zero. Kwa hiyo tutachukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania, tutachukua ubingwa wa Mapinduzi na tunakwenda kufika hatua ya fainali klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza. Tunaanza zetu National Al Ahly huko Misri tarehe 23, tunakwenda kumtwanga pale pale Cairo.
Amuogopi pengine Azam hawatii hofu kumfunga mara mbili mfululizo Simba Giants?
Tena katika timu ambayo wameyakanyaga ni wale Azam. Tuna hasira nao vibaya mno. Usha kuchukuliwa mpenzi?
Bado haijawahi kumtokea.
Alafu ukikutana na mtu anakuchukulia mpenzi, adhabu yake inakuwa ni nini?
Anachukuliwaje mpenzi?
Ndio nasema kama ushakuchukuliwa mwanamke au mwanaume, unapomuona mtuhumiwa wako kiasi kwamba unakuwa una chuki naye, sio mchezo. Yaani hiyo siku hiyo sio mchezo, utakuwa ni vita. Yaani siku hiyo tutawapiga kipigo ambacho hawajawahi kupigwa hata siku moja. Na siku zote huwaga tunawaambiaga kila wakimfungaga Simba wakutana na Yanga hatujawahi kuwafunga goli chini ya 4. Ila safari hii tunawapa taarifa kabisa. Leo wachezaji wetu wote waliokuwa Ikulu na timu za taifa washamaliza kazi zao. Jioni hii tushawapandisha ndege, wanakwenda zao Pemba, tunalitaka lile kombe kivyovyote. Kwa hiyo kikubwa mpaka dakika hii tunachowaambia mashabiki na wapenzi waliokuwepo Unguja, Pemba, waliokuwepo Dar es Salaam huku na Tanzania nzima, mwenye muda na nafasi tukutane Pemba tukalichukue kombe la Mapinduzi.
Azam wamepungua kiasi kwamba wanamtikisa Simba mara mbili.
Azam walichofanikiwa, Azam cha kwanza walichofanikiwa, wana benchi la ufundi ambalo lina kocha mzoefu. Ni kocha ambaye hana pressure na hizi mechi za Simba na Yanga, ambaye anajua kucheza na mkubwa yoyote. Kwa hiyo sisi kama sisi binafsi, Ibenge alikuwa anatusumbua kipindi ambapo yuko kwenye timu yake ile nyingine, ila sasa hivi hapa alipokuja hapa tunataka tumfundishe mpira unachezwaje. Kwa hiyo Azam alichofanikiwa kwa sasa hivi, cha kwanza amejitahidi kuua urafiki wake na Simba Sports. Kwa akiendelea hivi ataendelea kutusumbua wengi. Kwa hiyo kikubwa sisi tunachowaambia Azam FC ni kitu kimoja, hao matajiri watu wa Chamazi, mtu wa shamba wa shamba, yaani jogoo la shamba haliwezi kuika mjini. Kwa hiyo tunachowaambia ni kitu kimoja, Zanzibar ni ya Yanga na kule lazima kombe tulichukue na tutarudi nalo kupitia boti zao. Yeah.
Ndugu zako hao wamepata kocha. Kocha huwa anapimwa na mechi tatu mbili, lakini bila shaka tushashuhudia.
Mimi wale nachoweza kuwashauri ni kwamba yani wangempa Matola ya timu mpaka mwisho wa msimu. Wanaanza kutuletea makocha ambao hatuwaelewi. Kocha ana tumbo hilo kama kameza chura. Huyo kocha ya viungo ndo ana tumbo kubwa hilo, hata kuinama mwenyewe avae kiatu chake chini hawezi. Yaani Simba bwana, mimi nawaonea huruma sana mashabiki zao sasa hivi, kwa sababu wao ndo sisi ndo tunaumia. Mashabiki sisi ndo tunaoingia viwanjani, tunaopambana kwa kila hali kwenye kuweka mambo sawa, na ndio tunaoteseka kwenye session nyingi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni moja ama mbili, kushangilia na kuzomea. Kwa hiyo wasituruhusu kuingia kwenye mifumo hiyo. Sasa hivi sisi mpaka tumeamua kuonyesha umoja wa mashabiki, lengo na madhumuni tuwe kitu hichi, hatutaruhusu mshabiki yoyote.
Wengine wanajiuliza kwa nini hawako Singida Black Stars, akina Coastal Union.
Tumewakaribisha wote mashabiki zao waje.
Inaonekana Simba, Yanga na Azam.
Kwa sababu kwa Dar es Salaam hii ndo tumeona tuko nao wao. Kuna tua za mikoani tutawatafuta wa Singida, sijui Coast nani, watakokuwa tayari tutajoin nao. Kwa hiyo sasa hivi tunapambana sana hivi vilabu vyetu tunavyoshabikia tuhakikishe wapambane sana. Hataki mshabiki yoyote atokee kwenye media sasa hivi aanze kuleta taharuki. Kwa kiongozi fulani nitamlipua, nitamfanya nini? Tunapambana sana kuhamasishana mpira usiwe uadui. Mpira unatakiwa uwe na dakika 90. Ukiisha mpira tukutane vijiweni, tunywe kahawa pamoja kama wazee wa kucelebrate, tunakutana klabu, tunacheza disco. Huyu Simba, Yanga, Azam, sisi ni kitu kimoja. Kwa hiyo kikubwa tunaweza kuambia kwamba sasa hivi tunachotakiwa kufanya ni kwamba michezo tuifanye kama ni fursa kwetu. Michezo ni ajira na michezo inafanya mpaka sasa hivi hata kama una kijana wako unajua sasa anaanza kuchipukia kucheza mpira, mpe nafasi, kwa sababu sasa hivi mpira bwana unafanya watu wanakuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo sisi kama mashabiki pamoja na wanachama wa hizi klabu tuendelee kusupport timu zetu kwa hali zote. Ukifungwa, ukidraw, ukishinda, hiyo ni timu yako. Na ule mchezo sasa hivi si huko hali ikiwa mbaya mna matimu sasa hivi sasa tupokee mtu. Tumechoka kupokea mamluki. Atupokee mtu yoyote. Kwa maana timu yako, kwa maana mwanamke wako ulioamua kuoana naye na ufe naye, ufe naye kabisa huyo.
Kwa kumalizia, Chief Kizenga, tumeona jana Engineer Hersi amekata upepo mpaka nchini Uganda, na kunasemekana kwamba amemfuata Allan Okello ambaye ni kama alikuwa hataki kujiunga na Young Africans, lakini engineer akaamua akayamalize mambo kule kule.
Okello amesha saini Yanga tokea mwezi wa 10. Labda hilo muelewe.
Hizi za kusema
Mkianza kuona picha zinavuja, yani tukio limeshafanyika. Engineer alienda Uganda kurefresh mind tu, ana mke wake mmoja wa pili kule ndo alienda kurefresh mind kwenye mazingira yake tofauti tofauti. Kwa hiyo akapitia kwenye klabu ya mshikaji wake Vipers pale, akapiga nao story, akabadilishana jezi. Sisi ni utamaduni wetu kutengeneza mahusiano mazuri baina ya vilabu na vilabu. Alafu yule ni mwenyekiti wa AKA. Kwa hiyo ni moja ya vilabu vyake na viongoza Afrika, Vipers ni moja wapo. Kwa hiyo issue ya Okello imeshakwisha tokea mwezi wa 10. Kwa hiyo mnaendelea kureview tu. Kijana Jumatatu atawasili hapa, ataungana na wenzake kwa ajili ya maisha mengine ya Yanga.
anakuja kubadilisha mbinu. Okello, kwa namna ulivyomtazama, pengine takwimu zake zinakuridhisha.
Okello cha kwanza kabisa katika ligi kuu ya NBC anakuja kukuolesha mabeki wengi damu. Sawa? Wajiandae kukohoa damu kweli kweli. Hizi beki zao zote za ambao wanajivunia sio na beki vijana, sio kama wa Azam. Sisi tuna Pascal Msindo, sisi tuna nani nani.
Sasa hivi yule bwana anakuja kupima umri wa watu. Kuna timu kazi yao sasa hivi tunasikia ni sehemu ya kwenda kula pensheni yako tu, wanaanza kukusanya kusanya watu, na kuna wewe Mangungu hujamuona Uganda, Sikamfuata Emmanuel Okwi aendelee kuja kuota jua pale,
Sija. Wanamtaka na Chama pia.
ndio nasema wanakusanya wazee wao wote. Kwa hiyo wawakusanye mwezi wa tatu sasa kwenye dabi, tukiwapiga goli kuanzia 10 na kuendelea, msianze kuuana kwa mmeyataka wenyewe, ili mpira uendelee.
Hamuoni kama mmeingilia dili la Okello na Simba? Kumbuka alikuwa anahusishwa na Simba kipindi fulani.
Hivi nikutolee mfano, wewe ndio mchezaji sawa sawa, umeletewa au wewe ni mwanamke hapo ulipo, umeletewa wanaume hao wawili, huyu mmoja ana future ya maisha, huyu mwingine kila kukicha yeye kazi yake kulewa, kwenda klabu, kutumia pesa ovyo bila mpangilio wote, kila siku makelele.
Ndio.
Wote enda kwa nani? Mwenye future eh? Basi tuiheshimu Dar es Salaam Young Africans.
Ndio, unamzungumziaje?
Kikubwa naweza nikasema kama Mwenyezi Mungu amjalia heri, kasajiliwa kwenye timu yetu, tunamkaribisha. Nilimuona Zanzibar, all in all, nimtakie kila la heri. Kikubwa nachoweza kuwaambia, mnapokuja kwenye ligi ya Tanzania, msije mkiwa mmepaka mafuta miili yenu, mje mkiwa kamili kabisa. Mnazi haupandwi na mafuta. Mnapotoka makwenu, jigangeni vizuri, ligi sio mchezo. Ukija kizembe, ukiwa unatumia mguu wa kushoto, wa kulia unapinda, unajikuta mpira wenyewe unaishia hapo. Jitahidini muende sehemu zenu mkaloge vizuri, mjikinge. Ili ligi yetu kuanzia mashabiki, viongozi mpaka makocha wote wachawi. Sasa nengenekeni tu, kujeni kitotototo.
Nakushukuru sana Chief Kizenga.
Asante sana.